Maafisa wa Tume ya Kitaifa ya Kupokea na Kuchunguza Malalamishi ya Wakenya kuhusu matumizi ya rasilimali za umma na mashamba ya serikali yanayopakana na mashamba ya kibinafsi hii leo wako tayari katika kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Rongai, ambapo kumekuwa na mzozo wa mara kwa mara kati ya wenyeji wa hapo na kampuni ya GDC kuhusiana na shughuli zao za uzalishaji wa umeme wa mvuke katika eneo la Menengai. Evans Asiba amehudhuria hafla hiyo na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi. Evans Asiba, kazi kwako.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba tume hiyo tayari ipo hapa ikiwa tayari tu kuzungumza na wenyeji wa hapa, ikiwaleta pamoja zaidi ya vijiji 16 inayoathiri eneo bunge la Rongai na vilevile eneo bunge la Subukia, wote wakiwa hapa tayari kutoa pengine lalama zao kwa tume hii, na vilevile pia wale walio hapa ni kutoka katika kampuni hiyo ya GDC na KenGen, wote wakiwa hapa kwa husika wa moja kwa moja ambao kumekuwa na mzozo wa mara kwa mara. Kimoja kwa moja, acha nizungumze nao watuambie pengine vipi unavyoona ni kwamba ni mabango tu alionayo yaliyo na ujumbe kwa tume hii vilevile pamoja na kampuni hizo mbili ya KenGen na GDC. Pengine tu Timothy, ukianza kwa kujitambulisha majina kamili, tuambie lalama zenu ni zipi na hii leo mnatarajia nini kuhusiana na swala hili nzima la shida ambazo mmekuwa nazo kwa muda?
Kwa majina ni Timothy Ngetich, mkaazi wa Tulwop Moi, Olrongai location. Hii ni vita tumepigana nao kwa muda. Way back kwa mwaka wa 2017 kulikuwa na kampuni ya Geothermal Development Company walikuwa wamekuja kufanya valuation upande huu wote, na hapo ndio tukajua kuwa wako na mpango ya kufanya miradi ya geothermal kwa upande wa shamba zetu. Na hapo ndio maana tukajiunga kama kikundi, tukaanzisha ile kikundi inaitwa Menengai West Stakeholders Forum, tukaanza kupinga hii mradi. Na tumekuwa tukienda kesi kotini, mbeleni tukapeleka wale wenye miradi Sossion Energy kesi kotini na tukashinda. So hii upande ile license ya GDC bado ilikuwa live, na ndio maana tunawaambia hakuna mahali sisi tunaenda. Hii ni shamba yetu, hii ni our heritage, na tayari tumekuwa wagonjwa, tuko na watoto wetu wale wagonjwa kwa sababu ya mvuke ile inatokana na geothermal exploration pale Caldera.